Okay, basi. Dada mambo. Dada mambo.
Hapo.
Tuzungumze kidogo. Kwanza hongera kwa ubingwa.
Asante sana, nashukuru.
Unatokea wapi? Mbona kama ubingwa kama wewe Simba kweli wewe?
Ndio, unanionaje kwanza?
Ah, umepoa sasa. Eh?
Sijapoa,
Ngoja.
Sijapoa, niko namsikiza brother anavyoongea, inabidi nitulie.
Okay. Mimi na swali dogo kwako wewe. Simba leo kachukua ubingwa, si ndio?
Ndio.
Kwa mara ngapi leo?
Kwa mara tatu mfululizo.
Jumla makombe mangapi?
20.
20?
21.
Eh?
21.
Amemsaidia. Mambo
kama kawa.
Ngoja.
Ni sawa kidogo.
Sawa. Okay, sawa. Jo, mambo Sawa.
Sawa kidogo wewe. Wewe.
Mambo.
Mambo poa.
Hongera.
Asante sana.
Simba Sports Club.
Kama kawa.
Lakini Tanzania leo wamewatoa mafua hapa.
Hamna lolote. Yaani mchezo wa leo ulikuwa lazima tufanye vile kwa sababu wao waliingia kwa jihadi. Kwa sababu sisi kwanza tuna game ngumu ya Azam. Inakuja hapo tarehe 1. Kwa leo ilikuwa haina haja ya kutumia, hamna haja ya kutumia nguvu nyingi.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mna relax yani.
Yeah, tu relax.
Kama zoezi.
Hapo sawa.
Hapo sawa mwanangu, tulikuwa tunalainisha lainisha. Ili mambo yawe sawa sasa hapo. Ili FA tutakutana.
FA?
Tutakutana Na Azam hiyo mwanangu.
nani?
Mwanangu.
Toka?
Wanatufahamu.
Kwenye FA Azam. Azam wanabebaisha Yanga lakini sio sisi.
Nyinyi hawawezi.
Hata kidogo. Hawawezi kabisa.
Kweli?
Hawatuwezi Azam.
Azam
atoki, anakufa 3 bila.
Kilichomkuta Mbeya City kinachomkuta Azam.
Point 79 hawezi kufikiwa maana yake.
Yes, tayari ndio maana wamekuwa mabingwa. Na tunaweza tukauangaliaje msimu kwa kifupi tu kwa Simba na changamoto ya upinzani ambao wamekutana nayo msimu huu?
Nadhani kwa mwaka huu ilikuwa ni Simba walikuwa kwenye, yani nitumie lugha gani? Simba walikuwa wanawahi sehemu, si ndio? Afu wakapata utelezi. Unajua zile? Yaani unakimbia kwenye mteremko alafu ukapata utelezi, ukakalia, ukasimamia kwenye skateboard tu.
Yaani tunasemaje? Yaani hiyo unapata msaada zaidi kama vile kupigwa chura teki.
Kumpiga chura teki umkomoe unamuongezea mwendo.
Yes.
Kwa hiyo wapinzani kwa mwaka huu hawakuwa vizuri. Unaangalia vilabu vyote, angalia wapinzani wakubwa ambao tunawazungumza mara nyingi ambao ni Yanga, si ndio? Unaangalia matatizo ambayo waliyapata, lakini pia unaangalia Azam. Azam wameendelea kuwa na shida ile ile. Ni project ambayo haimaliziki na ni project ambayo bahati mbaya kila mara inabadilishiwa usukani, sio? Na inakuwa inaanza kuchukua picha tofauti, picha nyingine. Kwa hiyo moja ya vilabu ambavyo mara zote nimekuwa na hope ama natamani vibadilike na viwe na upinzani wa hali ya juu ni Azam, kwa sababu ni klabu ambayo ina kila kitu mkazuzu. Ina financial power kwa maana ya fedha za mwekezaji, ina miundombinu, viwanja, umeona, na mazingira ya wachezaji proper, na unakuwa unategemea kwamba ni timu ambayo itakuwa inafanya vizuri na itakuwa neck to neck na hivi vilabu, lakini bahati mbaya imeendelea kuwa ni imekubali kuitwa timu ya tatu. Na kwenye ukawaida wa vitu ambavyo wanavielezea mara nyingi mkazuzu, ili mtu akitaka kupata picha kubwa ni kwamba ligi kuu ya nchini England ni ngumu sana kudominate kwa timu ngeni, si ndio? Yani hata Newcastle tuseme ikinunuliwa kesho ni ngumu sana kuja kudominate kwa sababu tayari kuna wababe pale upo. Mpaka mwaka 2008 tulikuwa na top 4 tu. Akaibuka Manchester City. Man City kila mtu alikuwa anambeza tu kwamba hela za mafuta, hela za mafuta, sio? Lakini unaangalia walivyoisuka ile timu. Tunaongelea ni msimu ambao pia Azam ndio ilipanda daraja, ni ambao ilikuwa ligi kuu, sio? Tangu pale Man City imechukua ubingwa kila baada ya miaka mitatu, yani ukigawanya ile. Kwa maana kwamba wamechukua ubingwa mara 4 kwenye miaka 12, sio? Azam kachukua ubingwa mara moja tu. Umeona? Kwa hiyo ukiwa unajaribu kulinganisha ndio pale ninachokuambia kwamba Azam hawajafikia matarajio ambayo watu wengi tulikuwa tunayategemea, na kiukweli mimi nakuwa disappointed kila siku kuona vitu kama hivi. Lakini Simba mwaka huu hawakuwa na upinzani mkubwa, na siwezi kusema kwamba walikuwa ni bora kupindukia, ila badala yake ni vilabu vingine havikuwa na ule ubora ambao ulikuwa unatarajiwa.
Sawa, wanachobakiza Simba ni kuona namna gani wanafikia rekodi yake ya kukusanya pointi nyingi pia 93 msimu uliopita.
Yes, kwa hiyo kwa michezo 6 wana uwezo wa kufikia hiyo na kuweza kuzivunja ama kuvunja hiyo rekodi yao. Na kama nilivyokuambia pale awali, nitaungana na Shaffih Dauda pamoja na Edgar Kibwana huko aliko nje ya studio, na wao kusikia mitazamo yao kuhusiana na ubingwa huu wa Simba. Labda nikianza na kwako Shaffih Dauda, ubingwa mara tatu mfululizo na utofauti mkubwa wa pointi ambao tunaona, hii inamaanisha unaona ni gap sasa linatengenezwa kubwa kati ya ubora wa Simba na timu zingine katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tunaona michezo 6 mkononi, gap la pointi kubwa, pointi zaidi ya 20. Unaliona ni gap kubwa la ubora wa Simba na vilabu vingine?
Ubingwa mara tatu, kwanza unatoa taswira ya kwamba ni timu ambayo ina mipango, ina kikosi bora na imekuwa na utulivu kwenye utekelezaji wa masuala mbalimbali ambayo wameyapanga kuyafanya kama klabu. Kwa hiyo nalo ukiangalia halina ubishi ndani yake. Kwa hii misimu mitatu Simba imetulia, ikichagizwa na masuala ya ujio wa Mo, na yenyewe imewapa confidence, mashabiki wamekuwa na uwezo wa kupata wachezaji wazuri. Kwa hiyo kibongobongo nafikiri wameimarika ukilinganisha na vilabu vingine. Vilabu ambavyo vingeisumbua Simba, Yanga na Azam ni vilabu ambavyo havijakaa sawa kwa miaka ya karibuni. Sisi ni mashahidi, Yanga wamekuwa kwenye hali ambayo sio stable, sio nzuri tangia ameondoka Yusuf Manji, na hili linadhihirika kipindi ambacho Yanga ilikuwa na Manji ilichukua ubingwa mara tatu mfululizo. Baada ya sakata la Manji kuondoka, Yanga ikawa inaingia kwenye utawala mpya, ndio Simba anakuja Mo, na kipindi hicho Simba wameweza kumanage pia kushinda mataji matatu mfululizo. Kwa hiyo nafikiri hilo ndo la kwanza, kuwa na kikosi kipana, wachezaji wengi wenye uwezo, lakini na kuwa na uongozi ambao umetulia kwa sasa hivi. Nafikiri ndio siri kubwa ya mafanikio ya Simba.
Okay. Labda kwako Edgar Kibwana, tumeona Simba wamekuwa bora sana. Tutegemee kuiona Simba ikiendelea kutawala ligi kuu ama tunaweza tukaziona timu nyingine zikiibuka nje ya Yanga ambao mara nyingi imekuwa ikichallenge Simba? Kama tunazungumzia wakina Namungo, tunazungumzia Coastal Union ambao wameonekana bora msimu huu na timu zingine. Tuone timu nyingine zikiibuka na kuichallenge Simba katika ubingwa wake, ama tukubaliane na kauli yao wenyewe wanaosema watachukua back to back mara 10. Lakini pia ukiangalia Simba imekuwa ikiingiza maingizo mapya ambayo yamekuwa yanatija, tofauti na wao wenzao ambao wamekuwa wakibadilisha idadi kubwa ya kikosi. Tunaangalia kama msimu huu anaingia Miraji Athmani, anaingia Kahata ambao wamefanya vizuri, Kanda walioingia ambao wanafanya vizuri. Edgar, unaona kuna timu nyingine zinaweza kuja kuichallenge Simba nje ya Yanga?
Sioni shaka yoyote kwamba Simba wataendelea kufanya vizuri kwa misimu inayokuja, na naliona hilo kwa sababu mbili ama tatu. Sababu ya kwanza, kikosi chao kimekuwa hakina mabadiliko makubwa sana pindi msimu unapoanza. Tumeshuhudia kwa hii miaka mitatu mfululizo kwamba wachezaji wanaoingia katika kila msimu wamekuwa tu wa kuongeza nguvu, lakini kikosi chao kimekuwa hakina mabadiliko makubwa sana. Unaweza ukaangalia kwa hii miaka mitatu ambao wamechukua ubingwa, kikosi chao ni kama kile kile kwa asilimia 70-80 ni kama kile kile. Kwa hiyo wanaoingia wachezaji wapya ni wale wachezaji ambao wanakuja kuongeza nguvu ama kuongeza quality ya timu ikaendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini sababu nyingine ambayo inanishawishi kwamba Simba wanaweza wakaendelea kufanya vizuri zaidi kadiri misimu inavyoendelea ni kwamba wamekuwa wazuri katika kufanya sajili. Angalia sajili zao nyingi sana kwa hii misimu ya hivi karibuni zimekuwa ni nzuri na zinatija na zinafanya delivery ya moja kwa moja. Kagere alivyokuja katika timu, wakina Boko pamoja na Aishi Manula walivyokuja katika timu yao. Lakini angalia kina Deo Kanda, mmoja kati ya wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana. Angalia usajili wa Luis, mmoja kati ya wachezaji ambao ameongeza kitu pamoja amekuja katika dirisha dogo la usajili, lakini unaona kabisa ana kitu fulani hivi ambacho ameongeza. Hii ni sababu ambayo inanishawishi kuamini kwamba Simba wanaweza kaendelea kufanya vizuri zaidi kwa sababu sajili zao zimekuwa ni nzuri na zinatija. So wote ambao Wamefanikiwa kudeliver, lakini wengi wao ambao wamesajiliwa kwa maana ya kuingia kwenye kikosi cha Simba wamekuwa wakifanya vizuri sana, na hii ndio ambayo unaweza ukaona hata pamoja wamefanya mabadiliko ya benchi la ufundi kabla kuja Sven, alikuwepo kocha mwingine, lakini amekuja Sven amekuta tayari timu ipo katika moto. Kwa hiyo Sven anakuja katikati ya msimu, lakini bado anaweza akachukua ubingwa. Kwa hiyo Simba nafikiri management yao wako vizuri sana katika kufanya scouting ya wachezaji wakuja kuingia katika timu na kuiongezea nguvu timu yao. Hizo ni sababu kubwa mbili ambazo naziona, lakini pia utulivu katika klabu yao baada ya kufanya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu. Umeona kabisa kwamba kuna namna ambavyo utulivu upo kwa mashabiki na namna ambavyo mashabiki yao, kwa sababu wana uhakika kwamba management yao inafanya kazi kwa ajili ya kuiendesha timu. Nafikiri ukizichanganya hizo sababu unaweza kuona kwamba Simba wanawezekana wakaendelea kufanya vizuri zaidi kwa misimu inayokuja. Kwa hizi timu nyingine, Yanga wana kila sababu pia, of course nao tukumbuke miaka ya nyuma walishawahi kuchukua hizi back to back nyingi. Nao wana kila sababu ya kufanya vizuri msimu unaokuja. Nafikiri changamoto yao kubwa ni timu yao kubadilika kila msimu. Kila msimu timu inakuwa ina wachezaji wengi wapya. Wakilisetwa hilo, naamini wana uwezo wa kutoa ushindani mkubwa sana, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinarudisha nyuma kwamba unakuwa na wachezaji zaidi ya 15 ambao wana start ya fresh katika kila msimu. Nafikiri hii inaweza ikawarudisha nyuma kwa kiasi kikubwa sana. Kwa upande wa Azam, nafikiri bado wana safari ndefu sana. Sioni kama timu yao ina mabadiliko makubwa sana, lakini kuna zile slight changes ambazo wanaziona. Kwa CEO ambayo amempata ni mtu wa mpira sana, lakini pia kuna sajili ambazo wanazifanya kwa hivi sasa zinaonekana kuwa ni nzuri na zenye tija sana. Nafikiri Azam ni kuwapa muda, na wao wana kila sababu ya kumchallenge Simba endapo wataendelea kufanya usajili ambao huu tunaona kina Georgia, kina Never Tigere hao wanafanya vizuri sana, na kama watarudi na kujiuliza waliwezaje kuchukua ubingwa wa ligi kuu kwenye msimu wa mwaka 2014 na kwa nini washindwe hivi sasa. Kwa hiyo nafikiri nao wana sababu kubwa ya kuweza kufanya vizuri katika hii misimu ambayo inakuja, lakini kwa hii simu nyingine ambazo zinamilikiwa na taasisi tofauti tofauti bado, kwa sababu wao wanaamini hizi timu ni kwa ajili ya CSR tu, yani kwa ajili ya kurudisha katika jamii. Sio jambo baya kurudisha katika jamii, lakini bado ile mentality ya kiushindani sioni kwao. Labda wakibadilika katika uendeshaji wa klabu zao ndio tunaweza tukaona ushindani mkubwa sana. Timu kama Mtibwa sio wa mwaka wa msimu huu, msimu unaokuja au misimu mitatu inayokuja, bado sijawaona kwa sababu tayari wao imekuwa kama feeder club, kwa maana ya wachezaji waonekane wawauzie timu kubwa. Sasa kwa namna hiyo huwa ni ngumu sana kuweza kushindana na Giants kama Simba, Yanga hata pamoja na Azam pia.
Okay. Asante sana Edgar Kibwana. Labda nikirejea kwako Shafi, haya mafanikio ambayo wanayapata Simba sasa hivi, ubingwa mara tatu mfululizo, yanaweza tukayahusisha moja kwa moja na mabadiliko ya uendeshaji wa klabu hiyo ambayo yamefanyika hivi karibuni, au ni ile hali tu ya kawaida ya hizi timu kubwa kubadilishana awamu, kwamba wakati huu anatamba huyu, wakati huyu atatamba huyu mwingine?
Mimi naweza nikasema hiyo hali ya mabadiliko imechangia kuituliza club, hawajakuwa kwenye migogoro. Unajua kinachosababishaga vilabu kushindwa kuwa stable wakati mwingine ni pale ambapo inatokea sintofahamu miongoni mwa wanachama. Kukiwa kumetulia, uongozi una focus na jambo ambalo ndio la msingi kuiandaa timu kwa ajili ya kupata matokeo uwanjani. Kwa hiyo naweza nikasema Simba advantage walioipata pamoja na katika kipindi hiki walikuwa kwenye michakato kubadilisha namna ya uendeshaji wa club, kuipeleka kuendeshwa kisasa zaidi. Nafikiri pia kumekuwa na utulivu ukilinganisha na upande wa pili kwa Yanga. Yanga baada ya kutoka Manji hawajakaa sawa mpaka sasa hivi, unaweza ukaona waende kwenye mabadiliko. Kwa hiyo uwaone wakifanya vizuri hata msimu unaokuja, siwaoni Yanga wakiwa wanarejea tena, kwa sababu bado wapo kwenye michakato ya kujaribu kuitafutia njia sahihi ya kuiendesha klabu katika kipindi hiki au katika zama hizi tulizokuwa nazo. Kwa hiyo kwa Simba advantage waliokuwa nayo, hakuna vurugu kwenye uongozi, wamebaki kwenye kuhakikisha wanapambana kwenye ligi na wanapata matokeo. Kwa hiyo nawaona katika msimu unaokuja tena wakiendelea hivi wataendelea kuleta upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri mabadiliko yes, Lakini hali ya kupokezana kijiti kulingana na mazingira ya hivi vilabu. Nikupe mfano, kuna Yanga ndio kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo huko nyuma kama unakumbuka. Simba naye akaja akachukua mara 5 mfululizo, umeelewa? Kwenye miaka ya 70 pale, kuanzia mwaka 76 mpaka mwaka 80 Simba alichukua mara 5 mfululizo naye pia. Kwa hiyo ni nyakati ambazo vilabu huwa hivi vilabu viwili ya simu vikiwa vimetulia huwa vinafanya mambo makubwa hapa ndani. Changamoto kubwa imebaki kule kule kwenye mashindano ya kimataifa nje. Huko ndo bado tunasubiri kuona haya mabadiliko ambayo yanatokea yanakuja kuleta kitu tofauti. Kwa maana ya ubingwa wa ndani ya nchi, mimi nafikiri ni upepo tu kwenye klabu ukitulia, mara nyingi vilabu hivi vikubwa huwa vinafanya wonders.
Okay, asante sana Shaffih Dauda, asante sana pia Edgar Kibwana. Mimi ni Mkazuzu, niko na Coutinho hapa studio.
Okay, basi. Dada mambo. Dada mambo.
Hapo.
Tuzungumze kidogo. Kwanza hongera kwa ubingwa.
Asante sana, nashukuru.
Ndio watokea wapi? Mbona kama ubingwa kama wewe Simba kweli wewe?
Ndio, unanionaje kwanza?
Ah, umepoa sasa. Eh?
Sijapoa,
Ngoja.
Sijapoa, niko namsikiza brother anavyoongea, inabidi nitulie.
Okay. Mimi na swali dogo kwako wewe. Simba leo kachukua ubingwa, si ndio?
Ndio.
Kwa mara ngapi leo?
Kwa mara 3 mfululizo.
Jumla makombe mangapi?
20.
20?
21.
Eh?
21.
Amemsaidia. Mambo
kama kawa.
Ngoja.
Ni sawa kidogo.
Okay, sawa. Njoo mambo Sawa.
Sawa kidogo wewe. Wewe.
Mambo.
Mambo poa.
Hongera.
Asante sana.
Simba Sports Club.
Kama kawa.
Lakini Tanzania leo wamewatoa mafua hapa.
Hamna lolote. Yaani mchezo wa leo ulikuwa lazima tufanye vile kwa sababu wao waliingia kwa jihadi. Kwa sababu sisi kwanza tuna game ngumu ya Azam. Inakuja hapo tarehe 1. Kwa leo ilikuwa haina haja ya kutumia, hamna haja ya kutumia nguvu nyingi.
Ah, kwa hiyo nyinyi mlikuwa mna relax yani.
Yeah, tu relax.
Kama zoezi.
Hapo sawa.
Hapo sawa mwanangu, tulikuwa tunalainisha lainisha.
Ili
mambo yawe sawa sasa hapo. Ili FA tutakutana.
FA?
Tutakutana Na Azam huyo mwana.
nani? Azam.
Mwana.
Toka?
Wanatufahamu.
Kwenye FA Azam. Azam wanabebaisha Yanga lakini sio sisi.
Nyinyi hawawezi.
Hata kidogo. Hawawezi kabisa.
Kweli?
Hawatuwezi Azam.
Azam
atoki, anakufa 3-0.
Kilichomkuta Mbeya City kinachomkuta Azam.
Kilichomkuta hapa. Huyu jamaa wa Yanga huyu uona kavaa.
Hebu shabiki wa eti Yanga. Yanga, hebu sawa hapa sawa. Sawa, okay sawa. Njoo hapa, wewe ni Yanga.
Hii sio jezi.
Ah, sio jezi, wewe ni Yanga.
Mimi ni Yanga.
Hebu unawaambiaje mashabiki wa Simba leo ndio wamekuwa mabingwa?
Yaani mechi ya Simba na Prison usishangae eti leo. Waulize mechi ya kwanza ilitoka ngapi?
Eh?
Wewe unashangaa leo?
Mimi ndo waulize Waulize.
sasa. Walitokeje? Sababu leo waseme Waulize, si wako hapa.
kwani mechi ya kwanza walitokaje kwani? Wewe ndio nakuuliza walitokaje kwani?
Msimu huu Simba kwa Prison.
Kwani walitokaje?
Ngoma ya kugawana tu. Prison na Simba ni mwendo wa kugawana tu.
Sasa unawaambiaje leo wakiwa kama ni
walikuwa chini, alafu usiseme kwamba
hapana. Wametoa ubingwa.
Walikuwa juu ya kiwango.
Hapana, wametoa ubingwa, unawaambiaje hao?
Ubingwa wametoa, si ni mechi za nyuma, kwani leo? Leo au unachanganya hapo? Ni mechi za nyuma. Leo ngoma draw hapa, kwani hujaona?
Kwa leo sio ubingwa.
Alikuwa anatangazwa tu, sio kwamba kachukua leo.
Amechukua lini?
Mbona mnashindwa kuelewa hapo?
Amechukua lini?
Amechukua mechi za nyuma.
Lini?
Hawaelewi.
Lini?
Leo.
Mnakubaliana naye huyu? Hamna kubaliana naye. Mnakubaliana naye huyu?
Hatukubaliani naye.
Watakataa nini? Watakataa nini? Hawaelewi.
Hamna kitu huyu.
Mnamkubalia huyu?
Haelewi kitu.
Hawaelewi.
Okay basi. Shukrani, shukrani. Shukrani, nawashukuru sana, nawashukuru sana.